Mtazamaji wa Anwaary TV, kama unavyojua, simu janja imekuwa ni kitu muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku. Leo ndani ya Kosi za Mtaa tumekuletea mada inayohusu matumizi ya simu. Hivi kati ya simu na mtu ni kipi kinamiliki mwenzake? Ungana nami mwanzo hadi mwisho. Jina langu ni Agnes Aloisi.
Kwa sasa naweza nikasema simu inanitawala mimi. Of course, kwa sababu simu ni chanzo kimojawapo ambacho kinachoniongoza mimi kupata kipato. Kwa sababu kwa sasa kuna platform nyingi sana ambazo ziko mtandaoni zaidi, watu wanaenda viral kwa niaba ya kupata kipato. Kupitia simu labda naweza nikaposti biashara zangu. Naweza nikampostia mtu kitu fulani ambacho ninacho, ni bidhaa ambayo ninayo. Inabidi nimtumie yeye aione, kisha anaweza akanipatia pesa. Kwa hiyo unaweza ukafanya free delivery kupitia simu, kwamba mtu unamuonyesha bidhaa ni bidhaa hii hii, bei yake ni hivi, kuliko ile mtu anaua muda kutoka sehemu fulani kuja sehemu fulani. Hali ya kuwa sasa hivi ni njia nyepesi imerahisishwa kwamba unapiga tu picha unamtumia yeye anaona hiyo bidhaa.
Kutumia simu muda mwingi kuna asili, kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo, nashindwa kufanya kazi, naweza nikachukua masaa 4, masaa 5 nikiwa mtandaoni nafuatilia tu habari za michezo labda au habari za mapenzi au content za watu wanazozifanya. Kwa mfano sasa hivi tunasikia kama Vidola na KIREDIO ameachana, naweka MB naenda kumfuatilia Vidola na KIREDIO. Kwa hiyo hiyo inaniasili mimi kushindwa kufanya mambo ya kimaendeleo na kufanya mambo muhimu. Mwisho wa siku tunaishia kusema kwamba simu inanitawala mimi, sio mimi naitawala. Inanipelekesha vile inavyotaka yenyewe.
Mimi naweza nikaja hapa kijiweni, nikaja kwa ajili ya kufanya kazi. Lakini nikifika hapa, nikaa dakika 2 natoa simu, nafungua data, naanza kuingia mtandaoni. Wenzangu wako busy wanafanya kazi, wanaona abiria wanamfuata, na wanachukua wanamfuata, mimi niko busy na mtandao. Wote wakiondoka ndo nashangaa mteja mara amenifikia, ananiambia vipi tunaenda? Ndo nashtuka sasa. Naweka simu mfukoni nambeba. Umeona? Lakini kwa asilimia kubwa sana tunajikuta nakosa hela kwa sababu ya simu.
Mimi nawashauri kwamba wakiwa kwenye kufanya vitu ambavyo ni vya muhimu wafanye. Wakishatulia wamemaliza, maana najua hamna binadamu ambaye anafanya kazi muda wote, labda eti ana muda wa kutulia yeye kama yeye. Sidhani kama kuna binadamu wa hivyo. Kwa hiyo muda ambao utakuwa unapatikana wa kutulia ndio unatumia simu, kama unaona simu haikuingizii kitu chochote. Muda ambao unaona umetulia ndio inabidi uitumie, lakini muda wa kazi inabidi ufanye tu kazi kama unaona, lakini kama simu haikuingizii chochote. Lakini kama simu inakuingizia unaweza kuitumia muda wote, kwa sababu kama simu inakuingizia hela pia hiyo.
Naitwa Alphonse Andrea Shija.
Alphonse, ningependa kukuuliza swali. Hivi kati ya simu na wewe ni kipi kinamtawala mwenzake?
Mimi kwa upande wangu naweza nikasema simu inanitawala.
Simu inakutawala. Unafikiri ni kwa nini simu inakutawala?
Nikiangalia upande wangu simu inaweza ikanitawala kwa sababu muda mwingi naweka mambo yangu mengi yako kwenye simu. Kwa hiyo najikuta simu inanitawala mimi, so mimi naitawala simu. Ningekuwa naitawala mimi simu, ningekuwa naiacha hata siku nzima. Lakini haiwezi kapita bila dakika 2 bila kuishika simu. Kwa hiyo simu inanitawala kiufupi.
Unafikiri matumizi ya muda mrefu ya simu yanaweza kuathiri vipi mahusiano au biashara zako?
Yanaweza yakaharibu mahusiano kwa sababu pengine unaweza ukasema hichi kitu naweza nikakipotezea, lakini pengine ukarudi pale pale katika yale matumizi. Kwa hiyo mimi naona kabisa simu ni kitu ambacho kinachonitawala, so mimi nakitawala.
Na kama ukipewa nafasi ya kupunguza matumizi ya simu, ni kitu gani kinaweza kikafanya upunguze matumizi hayo?
Kwa kweli ni ngumu sana. Kwa mimi upande wangu siwezi, kwa sababu simu ndo kila kitu. Simu yani muda, yani kuna muda unaweza ukakaa ukasema bana, hapa nisiitumie simu, lakini simu inakutawala, unaitafuta ilipo. Yaani hata ukipoteza simu saa hizi, jioni utaitafuta uwe na simu. Kwa hiyo unakuta simu ishakutawala. Kama ingekuwa na uwezekano ungetulia kwanza hata wiki nzima, si umepoteza simu, lakini kwa nini unaenda tena kuitafuta? Lazima simu ikutawale.
Mtazamaji wa Anwaary TV, hao ni vijana waliokuwa wakitoa maoni yao Kuhusu matumizi ya simu katika mada ilikuwa ikisema, je, kati ya simu na mtu ni kipi kinamtawala mwenzake? Swali linabaki kwako mtazamaji wa Anwaary TV. Hivi ni kweli wewe unaweza kuishi kwa siku nzima pasipo kushika simu yako? Ulikuwa nami Agnes Alois ndani ya kipindi cha Codes za Mtaa. Bila kusahau, hii ni Anwaary TV.